Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu. Nikwambie, mifumo ya mbinu ya Iskander ya Urusi imefanikiwa kufuta mfumo wa kurusha makombora uliotengenezwa na Magharibi uliotumiwa kurusha makombora masafa marefu ya ATACMS. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kwenye taarifa. Nikinukuu, anasema mnamo tarehe 25 Novemba makombora ya Iskander ilipiga makombora matano ya rocket kwenye mkoa wa Sumi ambayo yalitumika kurusha makombora masafa marefu ya ATACMS, hasa kurusha makombora mawili ya MLRS na gari la kubeba mizigo ziliharibiwa karibu na makazi ya Tokar kaskazini magharibi mwa jiji la Sumi, na vizindua vitatu vya HIMARS vilitolewa karibu na makazi ya Mali Dobrik, kilomita 20 kusini mashariki mwa Sumi, ilisema taarifa hiyo. Kulingana na wizara, mashambulizi hayo pia iliangamiza hadi wanachama 30 na wahudumu wa mitambo hiyo. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimezindua makombora 34 na ndege zisizo na rubani 27 katika wilaya sita za mkoa wa Belgorod kwenye muda wa saa 24 zilizopita. Vyacheslav Gladkov, gavana eneo hilo, anaripoti kupitia Telegram. Anasema katika wilaya ya Belgorod, makazi ya Oktyabrsky, Blizneye na Novaya, Nelidovka, Repnoye na Solomino ilishambuliwa na makombora 15 katika raundi moja makombora na droni 5, 4 kati yao zilinaswa katika mfumo wa ulinzi wa anga. Lakini hajaeleza madhara yaliyotokea. Moja kwa moja kwenye uwanja wa kivita tena ni kwamba vikosi vya Urusi vilishambulia uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ukraine na wafanyakazi katika maeneo 146 katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamis. Kundi la vita la Urusi la kaskazini lilisababisha vifo vya takriban wanajeshi 60 wa Ukraine na kuharibu ghala la risasi katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita, wizara hiyo iliripoti. Vile vile kwenye mkoa wa Kursk ni kwamba Ukraine imepoteza zaidi ya watu 250 kwenye mkoa wa Kursk katika siku iliyopita, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Askari mmoja wa Ukraine alijisalimisha kwa hiari. Kwa ujumla, tangu vita vianze katika mkoa wa Kursk tarehe 6 Agosti 2024, Ukraine imepoteza zaidi ya watu 36,260 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Wachunguzi wa kijeshi pia wamefungua mashtaka dhidi ya wanamgambo wa Ukraine walioshambulia maeneo ya raia katika mkoa wa Kursk. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wakiwa wameboresha nafasi zao karibu na Zagryzovo katika mkoa wa Kharkov wamechukua udhibiti wa hekta 8 za ardhi karibu na Stelmakhovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema jeshi la Urusi limeboresha nafasi zao za mstari wa mbele karibu na Zagryzovo, limedhibiti takriban heka 8 za ardhi karibu na mpaka wa kiutawala Lugansk People's Republic karibu na Stelmakhovka, alisema. Hayo yakiendelea, serikali za Ulaya hazijashughulikia kwa dhati mpango wa kutuma wanajeshi wao nchini Ukraine ili kuhakikisha usalama wa nchi hiyo, lakini wazo hilo linajadiliwa kwa kiwango cha juu, gazeti la The Economist limeripoti. Makala gazeti hilo ambayo yanachambua sera inayowezekana ya Rais mteule Donald Trump kuelekea Ukraine inabainisha kuwa nchi hiyo ingependa kupata wanachama wa NATO kama hakikisho la usalama kama sehemu ya uwezekano wa suluhu la mzozo huo. Lakini Trump na mteule wake waziri wa ulinzi Peter Hegseth wana mashaka na muungano huo. Aidha, kujiunga kwa Kiev kwa NATO kunaweza kuzuiwa na Hungaria, kwa mujibu wa jarida hilo. Katika muktadha huo, baadhi ya wajumbe wa msafara wa Trump wametoa wazo kwamba nchi za Ulaya zinaweza kuunda muungano wa wale walio tayari kutuma vikosi vyao nchini Ukraine. The Economist ilionyesha kuwa mpango kama huo ungekuwa gharama kubwa, na kwa kuongezea, nchi za Ulaya zingetaka ushiriki wa wanajeshi wa Marekani katika muundo fulani wa mfano kwa kutoa msaada wa moja kwa moja au kifuniko cha ulinzi wa anga. Lakini serikali za Ulaya bado hazijajitayarisha kwa mpango huo kwa undani. Chanzo kilisema hatujagundua juhudi zozote za kupanga nyuma ya wazo hilo kubwa. Chanzo hicho ilithibitisha. Wakati huo huo, The Economist ilibainisha kuwa wazo kubwa angalau linajadiliwa katika viwango vya juu katika miji mikuu ya Ulaya. Mpango kama huo ungekaribishwa na nchi za kaskazini na mashariki mwa Ulaya, lakini chini ya nchi za magharibi na kusini mwa Ulaya. Na ingawa maoni ya umma katika nchi za Ulaya kwa ujumla yanapinga wazo kama hilo. Kutumwa kwa kikosi cha kimataifa cha Ulaya kunaweza kuonekana kuwa zuri zaidi baada ya kusitishwa kwa mapigano nchini Ukraine. Vilevile Japan imehamisha dola milioni 235 za ufadhili wa masharti nafuu kwa bajeti ya Ukraine kupitia miradi ya Benki ya Dunia, kulingana na taarifa kwenye tovuti ya serikali ya Ukraine. Pesa hizo zimekusudiwa kutekeleza miradi ya kiraia katika maeneo ya kusaidia ujasiriamali na elimu. Kiev imesema mara kwa mara kwamba nchi inaweza tu kufunika vitu vya bajeti ya kijeshi kwa uhuru, kila kitu kingine kinafadhiliwa kupitia usaidizi kutoka kwa washirika. Kwa ujumla, Ukraine imepokea zaidi ya dola bilioni 40 kwa gharama za kijamii na kibinadamu kupitia Benki ya Dunia tangu Februari 2022. Hayo yakiendelea, uamuzi wa Rais wa Marekani Joe Biden kuhusu kushambulia kwa makombora ya masafa marefu ya ATACMS kutoka eneo la Ukraine ndani kabisa ya Urusi hautaipatia Ukraine manufaa yoyote katika mzozo huo, lakini kinyume chake utaidhuru tu, inasema safu ya maoni kwenye gazeti la kila wiki la habari la ulinzi la Marekani. Kusiwe na dhana potofu kwamba kutumia makombora masafa marefu na migodi ya kuzuia wafanyakazi itakuwa suluhisho kwa Ukraine, safu hiyo ilisema. Kulingana na tathmini zao, uamuzi wa Biden juu ya mashambulio makubwa zaidi ya Ukraine katika mambo ya ndani ya Urusi kusababisha duru mpya kuongezeka ambayo itadhoofisha tu msimamo wa Ukraine katika uwanja wa vita na katika mazungumzo ya amani. Wachambuzi wanasema kwamba jibu la Urusi lilionyesha kuwa Moscow inamiliki silaha mpya na inaweza kuamua matumizi yao mapana zaidi katika siku zijazo, na hii itakuwa mbaya kwa Ukraine. Makala hiyo inasomeka kuwa jumuiya ya kijasusi ya Marekani ilionya juu ya hatari zinazohusiana na mashambulizi ya makombora ya Marekani katika ardhi ya Urusi na kupendekeza kuachana na uamuzi huo. Rais wa Urusi Vladimir Putin, kumbuka, ashasema mnamo Novemba 21 kwamba Marekani na washirika wake wa NATO walisema hapo awali walikuwa wakiidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu zenye usahihi wa hali ya juu, ambapo makombora ya Marekani na Uingereza yalishambulia vituo vya kijeshi vya Urusi katika maeneo ya Kursk na Bryansk, na Putin alijibu kwa kushambulia na kombora la Oreshnik ambalo lilishitua dunia. Vilevile, takriban wabunge 70 wa bunge la Jamhuri ya Korea kutoka chama cha upinzani cha Democratic wametia saini azimio la kuitaka serikali ya Korea Kusini kujiepusha na mzozo wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kusitisha usambazaji wa silaha kwa Kiev. Shirika la habari la Yonhap linaripoti azimio hilo liliwasilishwa na mbunge Lee Eun-ju. Siku ya Jumanne na Jumatano, maandamano yalifanyika nje ya ofisi ya rais mjini Seoul kupinga usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine. Kulingana na uchunguzi wa Oktoba wa Gallup Korea, ni asilimia 13 tu ya Wakorea Kusini wanaunga mkono kupeleka silaha Kiev, wengine wote wanakataa. Vilevile Kiev imeitaka Washington kutoa silaha na mafunzo ya ziada kwa wanajeshi wa Ukraine kujibu matakwa ya Marekani kwamba mamlaka ya Ukraine ipunguze umri wa kujiunga na jeshi hadi miaka 18. Gazeti la Financial Times linaripoti. Nikinukuu, anasema Ukraine kwa sasa haihamasishi au kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa kutosha kuchukua nafasi ya hasara zake katika uwanja wa vita. Gazeti hilo lilimnukuu afisa huyo wa Marekani akisema. Wakati huo huo, naibu waziri mkuu wa Kiukraine wa ushirikiano wa Ulaya na Euro-Atlantic na waziri wa sheria Olga Stefanishyna alisema katika maoni kwa gazeti kwamba nchi haina haja kupunguza umri wa rasimu. Alisisitiza kuwa Marekani inapaswa kuzingatia kutuma silaha zaidi kwa vikosi vya Ukraine. Mwakilishi wa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden alikuwa awali akisema kuwa jeshi la Ukraine linakabiliwa na uhaba mkubwa wa wanajeshi, na kulingana na afisa huyo, kuongezeka kwa uhamasishaji kunaweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa muundo wa kijeshi wa Ukraine. Walakini afisa huyo alikiri kwamba vikosi vya Urusi vinafanya maendeleo polepole, haswa kwa kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Vilevile kutuma NATO ikiwa ni pamoja na Poland wanajeshi nchini Ukraine itakuwa kosa katika hatua ya sasa ya makabiliano kati ya Urusi na Ukraine. Jacek Siewiera, mkuu wa ofisi ya usalama wa kitaifa ya Poland, anasema hapana, katika hatua hii nikisema itakuwa uamuzi mbaya, alisema akijibu swali la mwandishi wa redio. Kulingana naye, muungano huu unapaswa kuzingatia falsafa ya kuwa chama cha kujihami. Kando na hilo, kutuma wanajeshi Ukraine kungeharibu sura ya Poland, kwani hii inaweza kuzingatiwa kama jaribio la kujadili mpango wa kugawanya Ukraine na Urusi. Walakini afisa mkuu wa usalama wa Poland alisema kwamba NATO inapaswa kuzingatia kuendelea na usambazaji wa silaha kwa Kiev.
na kuongeza shinikizo kwa Urusi. Vile vile, Marekani iko tayari kupanua nafasi za mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ikiwa Kiev itachukua hatua za kukabiliana na uhaba wa wafanyakazi. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby anasema, tunaamini kuwa wanajeshi ndio hitaji muhimu zaidi walilonalo mamlaka ya Ukraine. Kwa hivyo tuko tayari kuongeza uwezo wetu wa mafunzo ikiwa watachukua hatua zinazofaa kujaza safu zao. Shirika la habari la AFP lilimnukuu akisema Kirby pia alithibitisha kuwa Marekani bado ina nia kuipatia Ukraine risasi na silaha. Vilevile China ina wasiwasi kuhusu hatari za nyuklia zinazosababishwa na mzozo wa Ukraine, na kwa mara nyingine tena inakumbusha kutokubalika kwa matumizi ya silaha za nyuklia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning anasema, akizungumzia habari ambazo baadhi ya maafisa wa Marekani na Ulaya wanajadili kurejeshwa kwa silaha za nyuklia nchini Ukraine, mwanadiplomasia huyo alisema China ina wasiwasi mkubwa juu ya hatari za nyuklia zinazosababishwa na mzozo wa Ukraine. Imerudia kusema kwamba matumizi ya silaha za nyuklia ni jambo lisilokubalika na kwamba vita vya nyuklia havipaswi kuanzishwa. Mwanadiplomasia huyo pia alizitaka pande zote kusalia watulivu na kujizuia na kufanya kazi kwa pamoja ili kukomesha hali hiyo kupitia mazungumzo na mashauriano yenye lengo la kupunguza hatari za kimkakati. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Utawala unaomaliza muda wake wa Rais wa Marekani Joe Biden una uwezekano mkubwa wa kutaka kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine katika miezi yake ya mwisho madarakani baada ya Urusi kutumia kombora la Oreshnik. Ian Proud, mwanadiplomasia mstaafu wa Uingereza na mshauri wa zamani wa masuala ya kiuchumi katika ubalozi wa Uingereza huko Moscow, anasema kwenye nakala jarida la habari la America Responsible Statecraft. Mtaalamu huyo alisisitiza kuwa Urusi na kitu ambacho nchi za magharibi hazina, nguvu kuu na nia ya kisiasa ya kuchukua hatua kwa upande mmoja. Dhihirisho moja la hili, kulingana na Proud, ni matumizi ya Urusi ya kombora la Oreshnik. Anasema matumizi ya baadaye ya Oreshnik yatatoa ATACMS na kivuli cha dhoruba kama uwezo wa kupoteza vita. Labda haishangazi mawakili wanaounga mkono ATACMS kwa kiasi kikubwa wamenyamaza tangu kutumwa kwa Oreshnik. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.